Naam, karibu tena. Serikali imesitisha uagizaji nje wa dawa dhidi ya COVID-19 unaotekelezwa na kampuni za kibinafsi mara moja. Wakati huo huo, leseni za kampuni zinazoagiza dawa kutoka nje pia zimepigwa marufuku kwa muda usiojulikana. Kwenye taarifa, kamati ya kushughulikia janga la korona imesema hatua hiyo ni ya kuhakikisha mpangilio unaofaa unaozingatiwa. Haya yanajiri huku taifa hili leo likirekodi visa vipya vya maambukizi mapya 1851 na vifo 19 chini ya saa 24 zilizopita.
Serikali kupitia kamati ya kitaifa ya kushughulikia ugonjwa wa COVID-19 haitapatia leseni kampuni au watu wanaonuia kuagiza chanjo dhidi ya ugonjwa huo.
The government is effective today closing the window of private sector importation, distribution, and administration of vaccines until such a time when it is confident that there is greater transparency and accountability in the entire process in the interest of public health safety.
Wa afya Mutahi Kagwe alisema serikali imesimamisha leseni za kampuni zilizoagiza chanjo ya ugonjwa wa COVID-19. Hatua hiyo inafuatia maswali yaliyoibuliwa kuhusu matumizi ya chanjo ya Sputnik V iliyoagizwa kutoka Urusi. Awali, Wizara ya Afya ilipuuzilia mbali uwepo wa chanjo hiyo hapa nchini na kisha mawakili wawili mashuhuri wakajitokeza hadharani kwamba wameipokea.
The government assures those who have already taken their first dose of vaccines outside the government deployment plan by this date will receive their dose when due. All counties.
Wizara ya Afya pia inaonya kaunti kutohodhi huku zikisubiri utoaji dozi ya pili ya chanjo hiyo, ikisema serikali itahakikisha shehena ya pili itawasili kwa wakati ufaao.
Counties are encouraged not to withhold vaccines from targeted groups with the excuse of holding for the second dose. The second AstraZeneca dose is to be administered between 8 and 12 weeks from the first dose. And it's our expectation that the second consignment will be in time for the second dose.
Alisema serikali imeimarisha uwezo wa kuwapima watu baada ya kununua vifaa 17 zaidi. Onyo hilo limejiri huku taifa hili likinakiri visa 1851 vipya vya ugonjwa huo kutokana na sampuli 9676 zilizopimwa katika saa 24 zilizopita. Jumla ya visa vya ugonjwa huo hapa nchini sasa ni 136,893, huku kiwango cha maambukizi kikiwa asilimia 19.1. Wagonjwa 1597 wamelazwa hospitalini, 183 katika ICU na 12 katika HDU. Watu 19 zaidi waliaga dunia kutokana na ugonjwa huo huku jumla ya vifo sasa ikifikia 2186. Nikiripotia Darubini, mimi ni Bentroy Njue.